Ndugu zangu, tunamaliza tendo letu la mwisho kumweka kazini mtumishi wa Mungu kwa nafasi hii ya usaidizi wa askofu. Nimkaribishe katibu mkuu ili aweze kusoma hati ambayo inatuongoza katika tendo hili. Karibu katibu mkuu.
Mkutano mkuu wa kwanza wa Kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki, Dayosisi ya Nyanda za Juu Kusini, uliofanyika tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka wa 2022 katika parish ya Makuyu, jimbo la Kyela, ulimchagua msaidizi wa askofu Mheshimiwa Baba Askofu Daktari Edward Johnson Mwaikali wa Kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki, Dayosisi ya Nyanda za Juu Kusini, umepewa mamlaka kikatiba kumuingiza kazini msaidizi wa askofu.
Mambo mawili tu. Jambo la kwanza, ukumbuke kama msaidizi wa askofu, kazi ya misioni na uinjilisti iko mabegani mwako, iko katika ofisi yako. Tunategemea kupitia vipawa vyako ambavyo Mungu na uhakika amekupa, tutafungua parishi nyingi katika dayosisi yetu. Lakini la mwisho, la pili kutoka mwisho, ni jimbo letu la Kyela. Bado hatujakaa vizuri kwa kweli, ili tuweze kuleta utulivu wa kutosha katika jimbo lile la Kyela ambalo kwa kweli ndugu zangu, kimsingi ndiyo kwa kweli nguzo yetu ya KKAM, dayosisi hii ya Nyanda za Juu Kusini. Kwa hiyo nategemea sana kwa kweli, askofu asipokuwepo pale, najua nipo kupitia wewe. Ni matumaini yangu kwamba utashirikiana na mchungaji wa usharika tutakayempanga hapa kujenga kanisa jipya la makao makuu, na hili kwa kweli najua Mungu atakusaidia. Na kwa kusema haya, naomba nikushike mikono kwamba unapokea wajibu huu na Mungu akusaidie sana. Mpendwa wangu katika Bwana, kwa kufuatana utaratibu wa utumishi huu wa kimitume, unaitwa sasa na Mungu kwa ajili ya huduma takatifu ya neno sakramenti, kwa kuweka mikono juu yako na sala kwa ofisi ya msaidizi wa askofu wa Kanisa la Kilutheri la Afrika Mashariki tangu leo mwaka wa Bwana wa 2022 mwezi Novemba tarehe hii ya 6. Na sasa mpendwa wangu, na kuomba ukiri imani yetu ya Kikristo, imani ya mitume ambayo utaitetea siku zote na mahala popote.
Nikumwitika na Yesu Kristi umwana gwa Kyala jumujwene ntiga onto gwitu ujo namwambiliraga kwa Mbepo Mwikemo ujo alinkukubirwa pa Pontio Pilato, alinkukomeligwa pa kikohekano, alinkufwa, alinkubikigwa mwipumba, alinkusuluka ukubuka kubusyuka. Pa busiku bwa butatu alinkusyuka mbafwe, alinkufyuka kumwanya koitugese kikuboko kililo kya Kyala ugwise gwa makagose koisa kufumaga ukwisa kubalonga na bumi na bafwe. Nikumwitika na Mbepo Mwikemo, nikitika nikipanga ikikemo ikikili mosa mosa, nikulwitika n'olukomano lwa bikemo, nikwitika n'okusyuka kwa mbili, nikubwitika n'obumi wa bwira bwira. Amen.
Napenda kutangaza sasa kwamba mchungaji Daktari Nyibuko Joel Mwambola ndiye msaidizi wa askofu wa dayosisi hii ya Nyanda za Juu Kusini hapa Mbeya. Naomba tumpokee kwa mazito matatu.
Tunahitaji kupeleka injili na si siasa. Tunapeleka injili kwa watu wa Mungu. Nimewaambia mahali pengine, huko kwingine wanasema Yesu karibu anarudi, lakini Mungu anajua kule hata Yesu hajazaliwa. Ukiwaambia watu naleta habari za Yesu, wanasema anataka kuwa mbunge, anataka kuwa diwani, anatafuta nini Yesu? Tunahitaji kupeleka habari za Yesu. Nikisha kusema hayo, Baba Askofu, nikushukuru na unisamehe kwa kuchelewesha muda wenu. Mungu awabariki.
Sisi tunaahidi ushirika mtakatifu